Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Team Zari bwana.
Mm.
Yaani wanapoona haya mambo ndo ile hashtag ya Zari Boss Lady ikataga ya kwamba watu mnajiumiza kwa sababu ya upumbavu wa kutengeneza timu ambayo inaitwa Zari Mondi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Anasema mimi sijarudiana na huyo Mondi wenu.
Mm.
Unaona bwana?
Hawezi akasema Mondi wenu. Ah, hawezi akasema.
Ha?
Piga wagaragaza miaka 10,000, miaka laki Yakobe, hawezi akasema Mondi wenu. Anasema mimi Baba T sijarudiana naye. Kwa heshima zote kabisa. Yaani ile kiserikali tunasema kwa heshima na taazima. Unaongea maneno imezingatiwa.
Itifaki inazingatiwa.
Hawezi akasema huyo Mondi wenu. Anayesema hivyo ni mtu ambaye labda hajabahatika kupata mtoto naye. Kwa mfano labda Wema Sepetu, mimi jamani watu wananiongea eti mimi nimerudiana na Diamond. Mimi Diamond wenu mimi nimpeleke wapi? Hiyo anaweza kusema hivyo, lakini wakina Zari, Tanasha, Hamisa wenyewe kidogo wanatuliaga. Wanaanza
Mbona alimwambiaga mimi nikae kwenye haya nimetoka kwenye nyumba ya domo wenu.
hicho kipindi kwake si waelewani. Yaani hicho kipindi kwake ni yaani Diamond hamuelewi Zari, Zari hamuelewi Mondi. Kwaga ni nyanya nyanya, jino kwa jino. Kwaga wapatani kabisa kipindi hicho. Ndio maana sivyo anajutia pia maneno, ukuta shamuomba msamaha hata mara laki, naomba nisamee niongeaga vibaya sana. Lakini ndio hivyo maisha yanaendelea kama kawaida.
Ya. Sasa bwana, hapa juzi Diamond alipokuwa South Africa alionekana akicheza na watoto wake huku amevaa koti ambalo lile koti bwana watu wakasema kwamba walishawahi kumwona nalo Zari Boss Lady.
Yep. Mm. Mm.
Kwa manake Diamond alikuwa pale akaanza kusikia baridi, mwanamke ikabidi achukue koti lake ampatie.
Mm.
Watu wakasema nini maana ya hii kitu?
Anajali. Mm. Anajali kwa sababu huenda Steven South Africa ni baridi kali. Kwa hiyo akamwona mpenzi wake anatetemeka. Anasema sasa kwa nini tetemeka wakati na mimi nipo? Japo na makoti ya kike lakini lazima nikustiri mzazi mwenzangu. Anampenda, ni upendo wa hali ya juu. Hawa watu wanapendana hawa bana, eh?
Huyu asa kwamba naam, kwa saa kwamba du, kwani kuna tatizo?
Mm.
Akaja akasema kabisa dada, kuna tatizo. Kwa saa kwamba baada ya nani huu kuitangaza amechoka kwamba baada ya nani huu kutangaza amechoka kuwa single, kabinuliwa mdomo. Eti hapo eti kwamba Diamond alivyobinua mdomo ni baada ya Hamisa Mobetto kuwa ametangaza nimechoka kuwa single.
Mm. Kwamba nimechoka kuwa single. Nahitaji mtu wa kuwa naye sasa hivi. Sasa jamani, nimechoka kuwa single.
No, hajasema anahitaji mtu kuwa naye.
Sasa mtu amechoka kuwa single maana yake nini?
Labda kuna mtu
Amechoka kuwa single nini? Eh? Ubachela, nimechoka kuwa bachela.
kwamba unataka nini?
Kwa maana yake anataka kuoa.
Kwa maana yake
Yule alima anataka, amechoka kuwa bachela. Mara napika asubuhi nauliza why, nauliza why, why. Kwa na Hamisa naye pia amechoka kuwa single, anahitaji kuwa na mtu. Kwa ndo tafasiri yake haraka haraka hivyo. Naweza kusema tafasiri isiyokuwa rasmi lakini ndio hivyo.
Sasa anasema Team Zari wanasema baada ya Hamisa kuwa ametangaza hivyo bwana, Diamond ndio maana
Akabinua mdomo.
akabinua mdomo. Unaona bwana?
Wanajikubali gani?
Acha.
Wanajiona gani wenyewe wapo sahihi kwa kila kitu.
Na wanapendwa.
Wanapendwa wenyewe, hamna mgogoro wote.
Unasema kwamba koti hilo umeona eh? Yaani sijaelewa elewa jamani. Kwa sababu kwamba nimeona sana tu my dear. Kwa sababu kwamba hiyo show nimeiona ila nimeutungia sentesi mdomo wa Diamond Platnumz. Huyu mwingine anasema kwamba pale ambapo yule ambaye amekataliwa mtu akukopikopi anasema kwamba please njoo kopi na hii pia. Anasema Baba T na Mama T for life.
Okay. Baba T, Mama T for life, forever.
Anasema kwamba Hamisa njoo kopi na hii pia.
Njoo ige huku kwa Zari the Boss Lady na Mondi. Mambo ni burudani. Mapenzi yametaradadi, mapenzi yamepamba moto. Lakini sisi tunasema kila laheri bana, na Mungu aendelee kuongoza.
Kweli.
Tunachotaka sisi ni furaha, kwa sababu anapokuwa na amani Zari the Boss Lady, pia hadi wafanyakazi wake watakuwa na amani.
Kweli.
Akivurugwa, mkumbuke hata wewe mfanyakazi ukimpigia simu atakuwa pia anaweza kujibu vibaya. Akikujibu vibaya, yani unajua machafuko yanaanza kidogo kidogo sana. Inaweza kaanzishwa na Diamond huku mpaka South Africa kule ikawa ni mapigano ya hatari. Mpaka wafanyakazi wa Zari the Boss Lady akawafukuza. Akiwafukuza wanaandamana kwenda kubomoa chuo. Yaani unajua kitu kidogo sana inasababisha effect kubwa sana katika dunia. Kwa hiyo sisi tunapoona Zari yuko happy na mpenzi wake, tunaona mambo ni burudani kabisa.
Kweli. Unasema kwamba nani huyo akasema kuna tatizo jamani? Sasa kwamba we love you.
Au mwingine anasema kwamba naam. Unasema kwamba hakuna bwana tatizo lolote. Diamond kuonekana yuko kwenye koti la mzazi mwenzake. Kwa sababu kwamba yani tatizo linatoka wapi jamani? Picha unalia ugali walai.
Picha kwambia mkopo. Picha ya mambo ni burudani. Kwa hiyo Diamond bana alistiliwa na mpenzi wake.
Uvyamba kuja kusema kwamba kwako studio.
Unasemaje? Zari ndo kamvulia koti mwanaume. Unajua kipindi kile mimi nasoma nilikuwa sina sweta shule ya msingi hivi sekondari.
Ndio.
Nilikuwa kuna kamdada fulani kwa ananipenda sana. Sasa nisi baridi hivi kanavua sweta lake ananiletea hapo kwenye kanabaki vile vile.
Wewe.
Upendo wa hali ya juu. Kwa ndo upendo wa Zari the Boss Lady. Na yule mdada huwa namkumbuka sana, sijui sasa hivi nasikia yuko Denmark huko anafanya biashara. Lakini ndio hivyo. Maisha yanaenda kasi sana ndugu yangu.
Aisha kwa mzungu.
Yuko kule Denmark, babake alikuwa ni afisa msitu, walibidi wahame nchi. Kwa hiyo kinanumaga sana hicho kitu mpaka sasa hivi. Namkumbuka sana popote ulipo Lisa, nakukumbuka. Salamu zangu pokee kupitia Lisa Bera.
Naitwa Lisa.
Utajua ujui ila ndio kujuza.
Uweza kwamba asante studio. Uweza kwamba yes, ndo hayo mambo tunayotaka. Kwa sababu kwamba kuna jambo sisi tunawapenda tu. Kwa sababu kwamba tatizo haliwezi kuwepo jamani. Kwa hiyo kama akasahau je na anahisi baridi asigongee jamani koti.
Kwamba kasahau koti afu nahisi baridi. Nahisi tu Zari mwenyewe ndo hata Diamond hakuomba, aliletewa tu.
Hasa kama kuna baridi manake na kipindi cha baridi ndo ngono age natembea nini.
Hamna, tatizo wa Tanzania tushaga kalili hizo. Na kwamba kipindi hicho eti watu wanakuaga hapana bana. Wengine mbona tunaishi tu hivyo makoti mazito nini ukivaa.
Hospitalini wanasema hivyo.
Lakini ukivaa
Kwamba kwenye kipindi cha baridi mimba zinakuwaga nyingi sana.
cha baridi. Sasa hospitali nani anayesema wakati ni wewe? Yaani ni sawa tu na wewe ndio mle hospitali afu ongee hiyo kauli. Wanasema daktari kaniambia, kumbe ni wewe. Yaani daktari ni wewe. Kwa mfano leo ungekuwa mle ofisini mle umekaa unaandika andika tu karatasi pale unanukia nukia Panadol. Ungekuwa
Na bila taaluma unafikiria unaweza kaenda mle kukaa ndugu yangu?
Sasa ungesoma, kama ungesoma ukaacha kuwa mtangazaji.
Ndio maana nasema sasa wale wasomaji wale ambao wamesomea mambo ya daktari wanasema wakati wa baridi kujamiana ni kwingi, kwa hiyo mimba hospitali, kesi za mimba zinakuwa ni nyingi.
Ndio unasema hiyo wakati wa baridi. Kwa tafiti zako je, ukiziangalia?
Na ni kweli kwa sababu joto hairuhusu kufanya haya mambo.
Ukiangalia kwa baridi Hapana. Wengine wanafanyaga hadi mchana jua la saa 7 limekubali, yani bati tu linaunguruma lenyewe.
Kwa sababu kwamba hakuna tatizo, labda kwa Kigagura kichawi, lakini sisi wengine ni raha tu.
Tuna enjoy.
Eti kwa Kigagura kichawi.
Kwa kichawi mboni ndo Hamisa Mobetto. Kigagula kichawi.
Kwa sababu kwamba haya mambo mimi nayapendaga haya, kwa sababu kwamba watu na wapenzi yao sauzi bwana. Kwa sababu kwamba haya mambo haya ni hatari. Kwa sababu kwamba watu wakufe tu. Kwa sababu kwamba kausha bwana, acha kuzingua, acha tukose kwamba acha tukose umbea tena. Anasema anataka mtandale asilike. Kwa sababu kwamba baridi imezidi bwana, hakuna tatizo hapo. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.